Hello, my good people, my good friends, my good family. How are you doing? Welcome to my channel, guys. This is Nelly TV. Please subscribe, like and comment na utabarikiwa. And so guys, hii mission ya kutafuta Mama Ibrahim inaenda ikidelay, inaenda ikikuwa na mambo mengi ndani yake, inaenda ikikuwa na mavurugu, yani visirani, hadi nashangaa penye Mama Ibrahim ako saa hii, na tulikuwa tumepewa 3 days, zikipita basi kitu kibaya kinaweza mfanyikia, either wanaweza chukua figo yake. Na sasa wale magaidi walikaa chini wakapanga vizuri, na ni kitu ilikuwa imepangwa, wakapanga juu hawa magaidi walikuwa wanajua penye JOMBA anaishi. Walijipanga wakatime ile time JOMBA alitoka studio, maana wana watch na kuna uwezekano mkubwa walikuwa wana watch live, so wakapigia timing huyu JOMBA, wakambeba akiwa barabarani, maana walipoenda kwake mlango ilikuwa imefunga na kufuli, na mtu akitaka kukidnap kutoka kwa nyumba yako hawezi kupa ruhusa ufunge mlango na kufuli, hawezi. So walimkidnap akielekea kwa nyumba, na wakakaa chini wakaona mtu mwenye ako karibu sana na JOMBA na ilifaa waende Mombasa the next day ni nani? Ni Elvis. Na wakajua vizuri Elvis atapigia JOMBA simu, na walikuwa wamepanga ikiwa watakidnap JOMBA pia wanaweza kidnap nani? Elvis. That's why mliona wakati Elvis alipiga simu, yule gaidi alikuwa na courage ya kuambia Elvis na kupinia location. Alikuwa na hiyo courage ya kujua Elvis anaweza enda na makarau. They thought Elvis ataenda peke yake. That's why mliona ule kijana alikuwa ready kukutana na mwenye anatafuta JOMBA. Na kama Elvis angeenda peke yake, Elvis yule kijana, sababu ule ni gaidi kabisa, hata meno mkiona ni gaidi, kwa sababu wanakuanga na meno sijui wanaweka ya silver, sijui ni magaidi. And the way that young man looks, ni gaidi. Anafanya nini msituni? Ni gaidi. So alikuwa ametarget Elvis yakienda amkidnap pia yeye, na hivyo ndivyo mission itakuwa imesimamishwa, na Mama Ibrahim naye atakuwa anatolewa figo, maana tulipewa 3 days, zikiisha figo yake inaweza enda. Na sasa wataanza sasa mission nyingine ya kutafuta JOMBA, na kwa sababu Mungu anatupenda, Elvis walipoenda, yule jamaa akashikwa, mwenye alidhani Elvis anaenda peke yake amkidnap, but Chelsea wakaenda na wakamshika. That's why unasikia anasema eti wakati alisikia ni karau akasema si wache tuongee maneno ishe, wache tuongee maneno ishe. Walikuwa wametegea Elvis, yule kijana, yule gaidi alikuwa ametegea Elvis amkidnap kama hamjui. Sasa mission iko sasa kwa kutafuta JOMBA jamii. Mission iko kwa kutafuta JOMBA. Tena sio kwenda Mombasa, which means pia sasa wataanza kutumia ile pesa. Itabidi tena warudi live tena wachangishe ya kwenda wapi? Mombasa, after JOMBA kupatikana. Juu hawezi enda Mombasa na JOMBA hawajui penye yako. Magaidi wameshamchukua, hawajui wanamfanyia nini. Hatujui wanafanyia nini JOMBA, hatujui. Kwa sababu wale magaidi wakati walikuwa wameguamana, walikuwa wanaumia pale, so ni kama revenge. Na yule mwenye amepanga hii kitu ni huyu dada ya huyu kazi ni ya Ibrahim, ndiye amepanga hii kitu yote.
Ile maumivu walipokea pale wakikulana ndio amekuja kurevenge Jomba. But mimi niko na imani na niko 100% sure. Niko 100% sure. Unajua saa hii Jomba si mchawi. Maana angekuwa mchawi hata hakuna mtu mwenye angemguza. Hakuna. Hakuna mtu mwenye angeguza Jomba kama ni mchawi. Na saa hii ni daktari na labda kitambo afanyie mtu kitu, afanyangi instant. Eh? Afanyangi mtu kitu instant. Hapana. Lazima aende afanye vile huwa anafanya polepole polepole, ndio huyu mtu akuje kushikwa, ama ndio huyu mtu ile kitu yenye anamfanyia ikuje imshike. Haimshikangi instant. But ina depend ni situation gani. You see, mpaka ufanye ile mambo yako mzuri vile unafanyaga, ndio huyu mtu aanze kujikuna. Ndio yule mtu last time mliona yule kijana mwenye alikuwa na yule demu amemnyang'anya land title deed, mliona akimuomba mkate polepole, akishamuomba mkate akamwambia kula hivyo, unaona. So niko na imani Jomba akipatikana, mtajionea maneno, mtaona vile watu watakula nyasi, mtaona vile watu watajikuna, mtaona vile wajamaa wataumwa na matumbo, mtashangaa. Nawaambiaga tu mtashangaa. But me I hope Jomba atapatikana. Jomba atapatikana. Yes. So guys, bye bye. Continue subscribing. Asante kwa wale wote ambao wamesubscribe. Na kama hujasubscribe kwa hii channel, please, unangoja nini? Subscribe. Nawapenda. Na Mungu awatangulie kwa hii siku ya leo. Bye bye.